Weka shime jambo hili la sensa, na Mungu aendelee kuinuliwa kwa ajili ya sensa kwa makusudi na mapenzi ya Mungu katika taifa letu. Lakini niseme jambo jingine la msingi sana juu ya afya zetu. Korona haijaisha bado, bado ipo. Wale watu wenye umri kuanzia miaka 40 kwenda mbele, kama hauna shida yoyote, hujashawishiwa kisiasa, mtafakari Mungu, nenda kapige chanjo ya COVID-19. Unajua watu wenye miaka kuanzia 45 kuna magonjwa mengi wanayowashambulia, lakini utafiti pia umeonekana kwamba ukipiga chanjo ya COVID, hata kama ulikuwa na pressure na kusumbua, sukari inatulia kwa muda, kwa jina la Yesu.
Shukrani Chinduru ni mgeni rasmi katika sikukuu ya mtaa wa Mtakatifu Barnaba Kange, akawataka waumini kuendeleza umoja, upendo ndani na nje ya kanisa.
Kwetu sisi hii ni sikukuu muhimu ambayo inatukumbusha kujenga umoja, upendo na mshikamano ndani na nje ya mtaa huu. Hivyo kama mgeni rasmi, nichukue fursa hii ya Barnaba mwana wa faraja ili aweze kuwafariji katika kazi ya Mungu. Waumini wenzangu, sote tunatambua umuhimu wa vyombo vya muziki hapa kanisani. Vyombo hivi zikiwemo spika za kisasa hubadilisha sauti sio nzuri kuwa nzuri na yenye mvuto kwa wasikilizaji. Vile vile hufanya mahubiri kuwa ya kuvutia, huchangamsha waumini na kuwa wasikilizaji wakati wote neno la Mungu linapohubiriwa au nyimbo zinapoimbwa. Pia husaidia kwenye semina na huleta mvuto wa kanisa. Wakati mwingine huvutia waumini wasiopenda kusali kuja kanisani na kumjua Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu kupata vyombo vizuri vya muziki, hususan spika. Waumini wenzangu, nimesikia mlivyojitoa kwa michango mbalimbali katika kuchangia ununuzi wa vyombo vya muziki hapa kanisani. Napenda nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati wote mliochangia kazi hii ya Bwana. Mungu awabariki sana na akawaongezee zaidi katika mapato yenu.
Kwa upande wake, mchungaji kiongozi wa mtaa huo Michael Thenkoba akawashauri waumini wa kanisa hilo kuendeleza umoja walioonyesha na kutokubali kurudishwa nyuma.
Ametuheshimisha. Amen. Kuipata fedha milioni 11 haikuwa jambo jepesi. Hamjui tu. Nataka niwaambie ukweli watu wa Barnaba Kange. Hamjui. Kwa umoja huu na mshikamano huu, ni waombe tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma. Wazee wa kanisa, wakati mwingine tunapoambia haya maono, wakati mwingine basi mkubali. Mkubali maono ya makasisi, wanaona mbali kwa neema ya Mungu. Kubali. Haukufanya kwa sababu unazo. Natambua sio zote ambazo unatoa mfukoni mwako umewashirikisha rafiki zako. Hii inaonyesha wazi kwamba unaishije na hao marafiki mpaka wakakutia moyo, wakakuunga mkono. Kwa kweli mimi nitakuombea tu, sina cha kukupa zaidi. Sala yangu Mungu akutetee, uwe na moyo huo huo.
Sikukuu ya mtaa wa kanisa la Mtakatifu Barnaba Kange ilipambwa na shangwe ya kwaya mbalimbali na uimbaji kutoka kwa mchungaji kiongozi. Pamela Chaula, Tanga TV.